Bwana Yesu na apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Pastor Adam Furaha, natokea chini ya ENCC, ni mchungaji natokea kule Dodoma, niko chini ya Baba Bishop Manase DM, na siku ya leo niko tayari tena kukushirikisha neno la Mungu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kabla hatujaenda kukushirikisha neno la Mungu, acha niombe. Jehova Mungu, acha nilitukuze jina lako tena kwa ajili ya fursa hii njema uliyetupatia kuja mbele zako siku nyingine tena ya leo. Wewe uliye Bwana na Mungu, Mfalme wa ajabu na Mungu mwenye nguvu, chukua wewe kila nafasi katikati yetu tena majira haya, kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Wajua vema maisha ya kila mwanadamu aliyo chini ya uvuli wa sauti hii. Popote alipo, e Bwana, sauti yako na imfikie tena. Wewe ukawe Bwana na Mungu utakayemhudumia kwa kiwango cha uaminifu wako, kwa kuwa yote katika yote utakayoyatenda, sifa, utukufu, heshima, enzi na adhama vitakurudia wewe milele. Tumia tena kinywa hiki cha udongo kwa makusudi yako, kwa ajili ya kila mwenye mwili apate kupokea kutoka kwako, na yote utakayoyatenda utatukuzwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Karibu tena katika kipindi hiki ambacho Mungu ametupatia tena siku hii ya leo, ili Mungu aweze kuchukua nafasi katika maisha yako. Na kusihi chukua fursa hii ili uweze kunisikiliza. Kuna mambo Mungu anayakusudia kwa ajili ya maisha yako. Na leo hii naongea somo ninaloliita weka tumaini lako kwa Mungu. Kwa nini naongea juu ya somo weka tumaini lako kwa Mungu? Wako wanadamu wanaweka matumaini kwa wanadamu wenzao, na wanapoweka matumaini kwa wanadamu wenzao, hakuna mwanadamu atakayeweza kumtosheleza mwanadamu, kwa kuwa kila mwanadamu aliye chini ya jua ana wakati wake, ana majira yake, ana masaa yake. Na tumaini linapowekwa kwa mwanadamu, mwanadamu anaweza kuchoka, anaweza kukata tamaa, anaweza kuondoka asikusaidie. Lakini ukiweka tumaini kwa Mungu, Mungu asiyolala, Mungu asiyosinzia, wakati wote na majira yote, ukimtumaini yeye, yeye ni mwaminifu katika maisha yako. Atasimama na wewe, atakuvusha, atakutetea, atakupigania. Wale wote waliomtumaini Mungu hawakukwama njiani, waliomtumaini wanadamu walikwama njiani. Hivi ndivyo nataka nikushirikishe. Inawezekana unapita kwenye kipindi kigumu, huoni tumaini lako limekata, umekata tamaa, umefika mahala hutamani kuishi tena. Majira yapo, Mungu yupo, usikate tamaa. Yuko Mungu anayekusaidia. Ukiweka tumaini kwake, yeye awezaye kugeuza yasiyogeuzika, yuko tayari kugeuza magumu hayo unayoyapitia. Inawezekana kwamba wanadamu walinena mengi juu yako, walisema mengi, nao ulikata tamaa. Lakini nataka nikuambie, liko tumaini jipya tena kwako. Ukimtumaini yeye aliyekuumba, ataanza na wewe. Acha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Ni kama mlima ulivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anatupa msingi uliye bora juu ya maisha ya mwanadamu. Hapa mwandishi anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Hii haimaanishi ya kwamba mwanadamu awaye yote aliyo na cheo chochote ndiyo yeye atakaye kuwa tumaini la huyo Bwana na kisha awe Bwana atazame maisha ya huyo mtu, bali maandiko yanasema mtu amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Ni jukumu langu na jukumu lako ndugu mtazamaji. Yawezekana ukapita mahala ambaye unapopitia unakata tamaa. Nataka nikuambie ya kwamba majira yapo na kuja kwako tena mahali ulipo. Yawezekana unapita kwenye kipindi unachokipitia, kuna tumaini jipya katika maisha yako, kuna tumaini jipya katika utumishi wako, kuna tumaini jipya katika kazi yako, kuna tumaini jipya katika ndoa yako. Yale unayoyapitia, hupaswi kukata tamaa, hupaswi kurudi nyuma, hupaswi kuacha kuwa kumtumaini Mungu, kwa sababu maandiko yananena katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 5 kwamba wao wamtumainie mwanadamu wamelaniwa, wanayemtumaini Bwana wanapewa kuwa salama. Wewe uliye mtumishi wa Mungu, haupaswi kusimama ukiwa umepoteza tumaini. Haya ni majira yako. Inawezekana katika kazi yako, inawezekana kwenye biashara yako, inawezekana kwenye kazi za mikono yako, kwenye mashamba yako na maeneo kadha wa kadha. Nimekuja kwako nikuletee neno la tumaini. Weka tumaini. Mungu anakujua vema, anajua unayoyapitia, anajua unayopambana naye, anajua changamoto ulio naye, lakini anatazama moyo wako. Moyo wako ukoje? Unamtumaini nani? Umeweka tumaini lako kwa nani? Unainua macho yako, unamtazama nani? Biblia inanena watakayomtazama Bwana, Bwana atawapa matumaini mapya. Inuka wala usikate tamaa. Mungu yuko tayari kwa ajili yako. Mungu yuko tayari kwa ajili ya maisha yako. Mungu yuko tayari kwa ajili ya utumishi wako. Inawezekana umeenda mahala wanadamu wamekunenea mengi ya kukuvunjisha moyo, wanadamu wamekunenea mengi ya kukukatisha tamaa. Mimi nakuletea neno la Mungu siku hii ya leo. Wanadamu hata kama wakikuacha, Mungu wa mbinguni hawezi akakuacha. Yeye ni Alfa tena ni Omega. Yeye ni Mungu asiyo na upendeleo. Wazazi wanaweza kukuacha, ndugu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, ukiwawekea matumaini, matajiri wanaweza kukuacha, lakini ukiweka tumaini lako kwa Mungu, yeye aliyo Alfa na Omega hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza kukutelekeza, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kukutelekeza. Nimekuja kwako leo tena ili Mungu aweze kukusaidia. Inawezekana unalia, hakuna atakaye kusaidia. Ndugu wamekuacha, jamaa wamekuacha, marafiki wamekuacha. Inua macho yako tena, kuna tumaini jipya mbele za Bwana. Ninakuja madhabahuni kwako sasa, nakuja ndani kwako ili ukapate kujua Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kile alichokisema atakitimiza, kile alichokiahidi atakutendea. Lakini moyo wako ukoje? Unamtumaini nani? Unamtazama nani? Maisha yako umeweka tegemeo lako kwa nani? Weka tegemeo lako kwa Mungu. Yeye unapomtumaini wala hatakuacha. Yeye unapomtumaini wala hautalia na kukata tamaa, maana yeye yuko tayari kurejesha yale yaliyopotea. Inawezekana umepita mahali umekata tamaa, huoni mpenyo. Weka tumaini kwa huyu Jehova, majawabu yako yapo, wala usilie tena. Shida ulio naye, kuna majawabu yanayepatikana kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Nawezekana ulikuwa na mahali umeweka tumaini ya kwamba hapo ndiko msaada wako, lakini nataka nikuambie msaada wako pekee unapatikana kwa Mungu, wala si kwa mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu yoyote ana mwisho. Mungu hana mwisho. Yeye Mungu aliyo Alfa na Omega anaweza mambo yote, anaweza mambo yote. Daudi ndicho anachokisema katika Zaburi ya 37. Na Daudi kuna jambo analolinena hapa, anatupa msingi uliye bora juu ya hilo tumaini la mwanadamu linapokuwa mbele za Mungu. Zaburi ya 37, hii ni Zaburi ya Daudi, na mstari ule wa 5. Acha nisome mstari wa 5, Zaburi 30 na mstari wa 5. Daudi akiwa anaongelea juu ya hilo tumaini, yeye aliye Mungu wetu.
Na Daudi akiwa namna hiyo, hawi ni namna ambayo anapotea, akiwa anajua maisha yake hawezi kuwategemea wakuu, anamtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hiki ndicho nataka nikueleze ndugu mtazamaji, majira ulionaye, kama Daudi aliyokuwa ametoka chini kule ambao alikuwa mchungaji wa mifugo, lakini alipomtumaini Mungu hakuacha kumtumaini Mungu. Mungu alimtetea na mengi, Mungu alimpigania na mengi. Na Zaburi ya 37, Daudi akiwa anaongea juu ya yale ambayo Mungu amemsaidia. Na hiki ndicho nataka nikuambie mtu wa Mungu, kwamba Daudi akiwa anaongea juu ya matumaini yake na namna ambavyo maisha yake anamkabidhi Bwana ili Mungu wa mbinguni amtendee. Tasoma mstari wa 5. Mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini yeye atafanya. Mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini yeye, naye atafanya. Inawezekana unapita mahala huoni mwelekeo wowote, umekwama katika yale unayoyapitia. Hupaswi kuwa na wakati wa kizunguzungu. Kuna mahala unapaswa kutulia, kujua Mungu aliyekuumba ana ajenda njema kwa ajili yako. Kwa kuwa wako wanadamu wanaweza wakawa na ajenda mbaya kwa ajili yako, lakini sio Mungu wa mbingu na nchi. Yeye ana ajenda iliyo njema, kwa sababu ni Mungu anayekupenda, ni Mungu anayekujali, ni Mungu anayekuwazia mema wala sio mabaya. Hivi ndivyo katika wote wanayomtumaini Mungu, wala hakukuwa na mtu yoyote aliyemtumaini Mungu akakwama njiani. Daudi ndipo anasema, mkabidhi Bwana njia yako, naye atafanya. Kuna jambo gani unalolipitia? Jambo gani unalokabiliana nalo katika maisha yako? Hupaswi kukata tamaa. Weka tumaini lako kwa Mungu, yeye aliye mfinyanzi, yeye aliye yote katika yote. Biblia inanena wote wamtumainio Bwana wala hawakukata tamaa. Ndivyo ambavyo wakapita watu kadha wa kadha, walipomtumaini Bwana matokeo yametokea. Hujaanza wewe kupita katika hayo unayoyapitia. Wako hao walioanza, lakini waliposimama namna kumtumaini Bwana, Bwana aliwatokea. Wewe ni miongoni mwao. Hembu siku hii ya leo chukua hatua tena nyingine ya kukabidhi Bwana njia zako, mawazo yako na moyo wako uwe tayari kujua Mungu aliyekuumba hashindwi na jambo lolote. Wanadamu wanaweza wakashindwa, madaktari wanaweza wakashindwa, na ndugu kadha wa kadha wanashindwa, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kushindwa. Jinsi gani maisha yako yanakuwa, ni wewe kuchukua hatua. Weka tumaini lako kwa huyu Kristo Yesu aliye majawabu ya watu wote. Wale waliomtumainia wala hawakukwama njiani. Wale waliomtumainia wameyaona matokeo waziwazi. Miongoni mwa watu wa kuona matokeo waziwazi ni wewe. Yawezekana kwenye hayo unayoyapitia ulitarajia msaada kwa ndugu, kwa rafiki, kwa jamaa, na wote wamekuacha. Hatimaye unalia, huoni mwelekeo. Yuko Mungu ambayo yeye ukikabidhi njia zako kwake, yeye atakuwa jawabu la maisha yako. Hata kama wengine watakataa, majawabu ya Mungu hayazuiliki, majawabu ya Mungu hayapingiki. Wako wanadamu kadha wa kadha wameweka matumaini kwa wanadamu, na wanadamu walipoondoka matumaini yao yaliisha. Mimi nikusihi ndugu yangu katika jina la Yesu, leo hii wewe uliye mtumishi wa Mungu, hebu chukua hatua, weka tumaini lako kwa Mungu wa mbinguni, yeye awezaye kukupatia majawabu katika yale yote unayoyahitaji. Kuna mambo ambayo wanadamu kadha wa kadha vilishindikana. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja ambao huu utakufanya kuwa salama katika hayo.
Mwaka wa jana kipindi fulani nikiwa ofisini Jumanne, mama mmoja alikuja. Ni mama ambayo alikuwa na tatizo tata, ni mjamzito, ni karibu ya kujifungua. Mama huyu hakuokoka na alienda kwa waganga. Mganga alimpa tumaini lake ni hirizi, akamwambia hupaswi hii hirizi kuiondoa, ukae naye mpaka siku ya kujifungua. Huyu mama majira yameendelea, siku zilienda, miezi ilienda, hatimaye miezi 9 ikapita. Na hivyo ndivyo anarudi tena kwa mganga. Mganga anamwambia tunaongeza masharti, kanunue nguo mpya, funga hiyo hirizi kwenye nguo mpya, ili siku ya uchungu utajifungua salama. Miezi ilipoenda, huyu binti akafanya maamuzi, akasema usinitanie, miezi 9 imepita, huu ni wa 10, naendelea kuwa hivi, acha nikimbilie kanisani. Alipokuja madhabahuni, wakati naongea naye kwenye counseling, ndivyo ananieleza alienda kwa waganga na waganga walimpa masharti kadha wa kadha. Nami nilimwambia masharti uliyepewa na waganga ni batili. Mwamini Mungu wa mbingu na nchi, weka tumaini kwake, kwa kuwa yeye ni majawabu ya yote. Wakati huo namwambia, akawa amenieleza yuko kumbe na hilizi akiwa yuko anaye hapo. Nikamwambia lazima tuichome hirizi, tumwache Mungu awe yeye tumaini lako, kwa kuwa haulindwi na hirizi, haulindwi kwa mavazi waliyokuvalisha waganga. Mungu peke yake ndiyo yote katika yote. Huyu binti amekubali, amesema mchungaji, zichomwe, nataka Mungu anitendee. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Nikawaambia watendakazi wachukue vile vitu wakavichome kabla sijamwombea. Wameenda kuvichoma, na walipokuja sasa, wakati nafanyia counseling, nafanyia maombi, mbingu zimeingilia kati. Zilipoingilia kati, anatoka tu kwenye maombi Jumanne, Jumatano uchungu unaanza, amejifungua mtoto wa kike, yuko salama. Kwa nini? Hapa ndipo ujue alienda kwa waganga, aliweka tumaini lake kwa mganga kwa miezi yote, na hakukuwa na matokeo yoyote. Wakati amekuja nyumbani mwa Bwana Mungu wa Israeli, tulipoliita jina lake, Mungu hakunyamaza, akaona uhitaji wake, akakutana naye, akafanya operation mwenyewe, akajifungua salama. Hiki ndicho nakuletea ndugu yangu. Mungu yule aliyekutana na yule mama, Mungu na akutane na maisha yako. Mungu na akutane na uhitaji wako. Haijalishi unapita kwenye nini, yeye aliye Alfa na Omega, alivyowatendea wengine atakutendea na wewe. Kwani hii ni hatua ambayo Mungu peke yake anayehusika katika maisha ya mwanadamu. Usipoteze tumaini lako, usipoteze kwa namna yoyote ile, kwa kuwa Mungu anakujali, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Wanadamu wanaweza kuwaza yasiyofaa, lakini Mungu wa mbinguni ana mema kwa ajili yako, ana mema kwa ajili yako. Nisikie mtu wa Mungu, hakuna yoyote anayopata matokeo mema kama hajamtumaini Mungu. Matokeo mengine yote ni batili, lakini matokeo unayoyataka yaliye bora na ya thamani yanapatikana kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Daudi ndio maana anasema, nakabidhi njia zangu mbele za Bwana, kwa kuwa yeye hawezi kwenda bila ya Bwana. Nami nakusihi katika jina la Yesu majira haya, Mungu huyu tunayemtumikia, yeye ana uwezo wa yote. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu kwa ajili ya maisha yako. Yawezekana kwamba katika yale unayokabiliana nayo, mambo kadha wa kadha yamekuwa tata kwako. Mungu yuko tayari kukusaidia katika jina la Yesu. Mungu yuko tayari kukusaidia katika jina la Yesu. Okay, niseme pointi 8 kwa haraka.
Mambo gani watu hawa wanayemtumaini Mungu yapaswa kuwa nayo? Mambo ambayo ya muhimu kwako. Inaweza ikawa unamjua Mungu kwa kumtaja Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa kanuni. Unapoipoteza kanuni, unapoteza majawabu ya Mungu. Lakini unapotembea katika kanuni, maana yake unapokea majawabu ya Mungu. Hiki ndicho ambacho mambo manane kwa haraka, kisha niombe nawe siku hii ya leo. Yawezekana katika yale unayoyapitia huhitaji msaada mwingine wowote. Weka tumaini lako kwa Mungu. Kuna msaada wa utere na hakuna atakaye uondoa msaada huo. Misaada mingine yote inaweza ikaondoka mikononi mwako, lakini Mungu akikusaidia hakuna atakayepinga msaada wa Mungu. Jambo la kwanza, mtu huyu atapaswa aweje? Jambo la kwanza, inakupasa umwamini Mungu kwa kiwango ya kwamba yeye ni muumba wako. Huyu ni mtu anayemtumaini Mungu, ya kwamba yeye anasema mimi, yeye ni muumba wangu, hawezi kushindwa chochote. Majira yote huyu mtu anaweka tumaini lake kwa Mungu mchana na usiku, akiwa anamaanisha kwamba hivi alivyoniumba na jambo hili anaweza kulimaliza. Moyo wa huyu mtu Mungu hawezi kumwacha. Inakupasa kuwa na huu moyo kwamba weka tumaini lako kwa Mungu, ukijua yeye aliyekuumba hashindwi jambo lolote. Huyu ni mtu ambayo maisha yake yanaweka tumaini kwa Mungu. Hiki ndicho nataka uweke kuanzia leo hii, wala usipoteze. Hivyo alivyokuumba wewe ni kazi ya mikono yake, na hawezi kushindwa kukutengeneza, hawezi kushindwa kukuponya, hawezi kushindwa kuleta majawabu yale uliyoyasubiri na yale unayoyangoja. Majira yako tayari kwa ajili yako. Weka tumaini lako kwake, na yeye yuko tayari kukuhudumia. Jambo la pili, wamtumainio Bwana. Mtu huyu anayemtumaini Bwana hakwami njiani. Kuna mambo inawezekana yamekwama, nao huoni mwelekeo, nao huoni msaada, nao huoni jawabu, lakini nataka nikwambie, weka tumaini lako kwa Bwana Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, yeye aliye Alfa, yeye aliye Omega, anaweza mambo yote, ana nguvu zote. Hautakwama njiani, hautakwama katikati, maana Mungu ni mwaminifu. Hivyo ndivyo siku moja binti yangu mmoja akawa na jambo lililo tata kwake, limemkwamisha njiani. Nikamwambia, usitumaini mwanadamu yoyote, mtumaini Mungu anayekupatia majawabu. Tulipoliitiria jina la Bwana, mbingu zimeingilia kati, binti amepata majawabu. Kuna mambo inawezekana umekwama, huoni njia, weka tumaini kwa Mungu. Yeye ni yote katika yote, ana uwezo wa yote, wala hakuna kukwama wanayemtumaini Mungu. Hebu weka tumaini lako kwa Mungu, hautakwama njiani. Jambo la tatu, ukimtumaini Mungu atakufungulia milango. Milango ya namna gani? Inawezekana ukawa katika maisha yako kuna mambo kadha wa kadha unayahitaji, na hayo unayoyahitaji huhitaji kuweka tumaini kwa mwanadamu awaye yote. Weka tumaini kwake yeye aliye muumbaji, ana uwezo wa kufungulia milango yale yaliyo ya uchumi, yale yaliyo ya afya, yale yaliyo ya ustawi hayafunguki kwa uhodari wowote. Ni lazima uweke tumaini lako kwa Mungu, na yeye atakufungulia milango. Hata kama adui watapinga, Mungu akisema ndio, hakuna wezaye kubisha. Haya ndio maisha ya mwanadamu anayeweka tumaini kwa Mungu. Usisikilize sauti yoyote ya kukukatisha tamaa katika yale unayoyaendea, kwamba wewe unachokijua milango inafunguka kwa kuwa unayemtumaini yeye ni funguo ya mambo yote.
Ndio maana ananena kwamba yeye ni Mungu aliye mtoshelevu wetu. Unaweka tumaini lako kwa nani? Yale ambayo yaliyokuwa magumu, weka tumaini na milango itafunguka, kazi itapatikana, kuinuka utainuka, lakini lazima uweke tumaini kwake yeye aliyekuumba na kila jambo litakuwa salama. Jambo la nne, mtu gani huyu napaswa aweke tumaini lake kwa Mungu? Ni mtu ambayo maisha yake yote haoni kukwama, anaona mpenyo. Huyu ni mtu ambayo sauti nyingine zote hazimkatishi tamaa, anaona ninapita. Haimbi wimbo wa kushindwa, haimbi wimbo wa kukata tamaa. Hata kama atasikia sauti zinazomkatisha tamaa, mtu huyu bado anaweka tumaini lake kwa Mungu. Na kusihi ndugu yangu mtazamaji, weka tumaini lako kwa Mungu. Usione kukwama, kuna mpenyo kwa jina la Yesu Kristo. Pambano lolote unalokutana nalo, wewe usione kukwama. Simama na yeye Mungu wa mbinguni. Weka tumaini, weka imani yenye nguvu kuhakikisha kila namna ya mkwamo haitakuwa katika maisha yako. Kwa kuwa wale wote waliomtumaini yeye hawakukwama njiani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Mungu yuko upande wako leo hii, wala hawezi kukuacha, wala hawezi kutindikia, wala hawezi akakuacha unalia. Yeye anajua machungu yako, yeye anajua mateso yako, yeye anajua pambano ulio nalo. Yeye Mungu huyu anajua changamoto ulio nayo. Nakuja kwako ili nikuletee habari hii njema, kwa kuwa yeye anakuwazia yaliyo mema. Usione kukata tamaa, weka tumaini lako jipya tena katika maisha yako. Yeye yuko tayari kukuvusha katika hayo unayoyapitia, kwa kuwa mkono wake uliowavusha wengi utakuvusha na wewe, utakuvusha na wewe. Usikate tamaa, weka tumaini. Jambo la tano, ili uweze kufanikiwa, tumaini lako usiliondoe kwa Mungu, hata kama utapita kwenye magumu. Nikusihi ndugu yangu mtazamaji, usiondoe tumaini lako kwa Mungu. Ukiondoa tumaini lako kwa Mungu unapotea. Yeye asiyolala na asiyosinzia yuko tayari kwa ajili yako. Ni vema kuwepo kumsubiri Bwana Mungu wa maagano, yeye anayowaza mema kwa ajili yako, yuko tayari kukuhudumia. Kwa hiyo tumaini lako lisiondoke kwa Mungu, hata kama kuna makabiliano juu ya maisha yako. Ni vema kuhakikisha unaweka mizizi ya kutosha. Ongeza kiwango cha imani katika hayo unayokabiliana nayo, na Mungu wa Israeli atakuwa yuko tayari kukufanikisha katika yale unayoyaendea. Yawezekana kwamba nafika mahali umekata tamaa. Usikate tamaa, Mungu yuko tayari kukuhudumia. Jambo la sita, ni vema imani yako iimarishwe kutoka kiwango ulicho nacho kwenda kiwango kingine. Na kuja kwako ndugu mtazamaji, nawezekana imani yako imetindikiwa, umeomba sana, ulifunga sana, umekata tamaa, unasema jambo hili haliwezekani. Nataka nikusihi, linawezekana. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Maana anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu lisilowezekana. Inawezekana umepita kwenye mengi, umeombewa na wengi, umefanyiwa mengi na wengi, lakini hakuna jawabu. Leo ninakuletea Muumba mbingu na nchi. Yeye ukiweka tumaini lako kwake, Yeye ni jawabu ya yote. Yeye ni jawabu ya yote katika maisha yako. Leo hii Mungu aliye mwema na aliye mwaminifu, ukimtumaini yeye ni majawabu ya mambo yote. Jambo la saba, weka tumaini lako kwa Mungu. Yeye amebeba mema yako. Mabaya sio fungu lako. Mabaya yoyote ni mapando ya adui. Fungu lako ni mema. Hicho ndicho Mungu anachokuwazia. Hayo unayokabiliana nayo ni mapando ya adui. Na maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni linang'olewa. Weka tumaini hili, kwa kuwa Mungu ni Mungu anayekuwazia mema, wala sio mabaya. Maisha yako unapita kwenye nini? Weka tumaini kwa Mungu anayekuwazia mema. Yeye wazi mabaya katika maisha ya kila mwanadamu. Ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzako wanaweza kukuwazia mabaya, lakini sio Mungu aliyekuumba. Yeye anakuwazia mema daima. Weka tumaini kwake. Tazama jambo jipya linalotoka kwa Mungu ni kwa ajili ya maisha yako. Leo hii wewe ndugu uliye mtazamaji, inawezekana umepita maeneo kadha wa kadha, tumaini lako limepotea. Na kuja kwako kuna matumaini mema tena. Kuna matumaini mema tena. Yote uliyoyasikia na yote uliyoyaona na yote unayokabiliana nayo, hayo yaliyo katika kazi, biashara, weka tumaini kwa Mungu. Yeye anayekuwazia mema naye yuko tayari kwa ajili ya maisha yako. Jambo la nane na la mwisho, ukiweka tumaini kwake utayaona matunda katika maisha yako. Utayaona matunda. Wote waliyemtumaini huyu Mungu wa mbingu na nchi hawakukwama, matunda yameonekana dhahiri. Unataka nini kizaliwe? Tumaini lako kwa Bwana linakupa matokeo mema. Unataka matunda ya nini unayotaka katika maisha yako? Mungu yuko tayari. Yeye aliye Alfa, yeye aliye Omega, yeye Mungu asiyoshindwa, yeye awezaye kufanya njia mahala hapana njia, yuko tayari kwa ajili ya maisha yako. Ndugu yangu mtazamaji, haya ndiyo majira mengine ninakuja kwako leo hii. Mungu huyu ninayemtumikia mimi ni wake, na niko tayari sasa kuja kwako kukueleza habari hii. Matumaini yako yasipotee, usikate tamaa, usivunjike moyo. Inuka tena, Mungu anakuona. Inuka tena, Mungu atakusaidia. Weka tumaini kwake, naye yuko tayari kukutendea. Yawezekana unapita maeneo kadha wa kadha na tayari umekwisha kata tamaa, tayari hayo unayoyapitia huoni msaada wako ni wapi. Leo hii uko msaada usiokoma unayotoka kwa Mungu, yeye aliyekuumba, yeye aliye niko tena niko, yeye aliye tabibu wa kweli, yeye aliye Elishadai, Mungu aliye mpaji, yuko tayari kwa ajili yako, yuko tayari kwa ajili yako. Niko tayari sasa, naamini umenisikia wewe uliye mtumishi wa Mungu, pale ulipo, Mungu ameona moyo wako, Mungu ameona unayoyapitia, Mungu ameona makabiliano uliyo nayo. Umekata tamaa, umevunjika, umekosa tumaini, umekosa msaada. Uko msaada utokaye kwa Mungu, ambayo yeye ni Mungu wa milele, anaye uwezo wa yote. Siku hii ya leo, pale ulipo, niko tayari kuomba pamoja nawe. Inawezekana uliyoyapitia umekosa msaada, na kuletea Mungu wa kukusaidia, yeye anayejua unayoyapitia, na hivi ndivyo ambavyo atakavyokusaidia, wala hakutakuwako mkwamo tena kwako. Usilie tena, usikate tamaa. Yeye aliye niko tena niko anakutana na wewe katika hayo unayoyapitia, anakuvusha nawe unakuwa tayari salama. Niko tayari kuomba pamoja nawe wakati huu. Sijui mahali unapopitia, Lakini Mungu yuko tayari, kwa kuwa anajua unachokabiliana nayo. Anajua unachokabiliana nacho. Anajua. Nafika mahali unaona dunia mbaya, unaona machungu unayoyapitia, yafaa nini kuishi? Usikate tamaa. Mungu yuko tayari. Aliyewainua wengine atakuinua na wewe. Aliyewaponya wengine yuko tayari kukuponya. Niko tayari kuomba pamoja nawe sasa. Pale ulipochukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani. Kristo Yesu atafika hapo sasa. Sasa atafika naye atakutendea. Hivi ndivyo naomba pamoja nawe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Jina lako ni Jehova Rafa, Mungu uponyaye. Mwanadamu huyu amepoteza tumaini kwa sababu ya mateso anayekabiliana naye. Mkono wako e Bwana wenye uweza na wenye nguvu, na ukutane naye katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila yale yaliyo tatizo tata kwenye maisha yake, kwenye afya yake, leo hii kwa mamlaka wa jina la uweza la Yesu Kristo, ninang'oa kila mapando ya mabaya katika jina la uweza la Yesu. Kila yeye aliyokata tamaa, rejesha tumaini lake tena. Rejesha Bwana Yesu tumaini lake tena, wala kwake hakutakuwako kurudi nyuma, kwake hakutakuwako kuangamia, kwake hakutakuwako mauti, kwake hakutakuwako madhara. E Bwana uliye Mungu wa Ibrahimu, wewe uliye Jehova Rafa, tenda kwa mkono wa nguvu zako. Mwinue yeye aliyo chini, yeye aliyokata tamaa. Ni majira yaliyo mema kwa ajili yake. Mkono wako Mungu na uhusike kwa ajili yake. Muondoe, muondoe kwenye hali ya kutatanika, muondoe kwenye hali ya giza. Mungu wangu na Baba yangu, wewe ugeuzaye yasiyogeuzika, kipindi chake cha kulia kikomeshwe, kipindi chake cha machozi kitoweshwe, vita na makabiliano aliyonaye yatoweshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe uliye Bwana na Mungu wa majawabu, wewe uliye mfalme mwenye nguvu, tenda kwa ajili yake, tenda kwa ajili ya familia yake, tenda kwa ajili ya ndoa yake, tenda kwa ajili ya kazi yake. Ainuliwe tena kwa mkono wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yeye haoni njia. Bwana uliye Mungu mwenye nguvu, mpe mpenyo wa kuona njia katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo. Hivi ndivyo Bwana Mungu mwenye enzi, namwachilia mwanadamu huyu aliye chini ya uvuli wa sauti hii sasa, atendewe nawe Kristo Yesu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Mimi ni ndugu yako Pastor Adamu Furaha, namtumikia Mungu kule Dodoma, mahala pa Ilazo Mpya, ambao jina maarufu gereji kwa Leonard Barongo. Huko ndiko ninakopatikana, na hapo ndipo ambapo tunamtumikia Mungu chini ya mwamvuli wa ENCC Tanzania. Utatupata hapo unapotutafuta. Tunapatikana kwa ibada zetu pale Jumatano, ibada ya ukombozi saa 10 mpaka saa 12:30 jioni. Jumapili ibada inaanza saa 3 kamili asubuhi. Ndivyo ibada inapoanza, inaisha saa 6:30 mchana. Kwa mawasiliano zaidi ili uweze kufika kwetu, namba za simu ni hizi: 53 17 00 42. Rudia tena 0653 17 00 42. Airtel 0786 58 22 69. Airtel 0786 58 22 69. Mungu aliye mwema adumu kuwa pamoja nawe. Shalom, shalom.